Sababu kuu za mtu kupata bawasiri ni kwamba kuna vitu vingi, lakini mimi nitaorodhesha vitu vichache. Kitu cha kwanza ni kupata choo kigumu, kinasababisha mtu anapata bawasiri. Lakini kitu cha pili ni kwamba kuingiliwa kinyume na maumbile. Na kitu cha tatu ni kwamba ulaji mdogo wa vyakula vyenye nyuzinyuzi. Kitu cha nne, unywaji wa maji mdogo pia unasababisha mtu kupata bawasiri. Lakini kitu kingine ni kwamba kujikakamua, aidha unafanya vitu ambavyo au unafanya kazi ambazo zinahitaji nguvu sana. Kitendo cha kujikakamua, kunyanyua hicho kitu, kwa mfano watu wenye mazoezi magumu au watu ambao wanafanya kazi nzito, hawa pia wanapata sana tatizo la bawasiri. Lakini kitu kingine ni ujauzito. Unapokuwa mjamzito, wanawake wengi huwa wanapata hii bawasiri, na hiyo ni kutokana na mtoto aliyoko ndani kwenda kubana ile sehemu ambayo mwanamke kunakuwa na hiyo mishipa ambayo inapita, ambayo ikipasuka inasababisha bawasiri. Lakini sio hivyo tu, ulaji mbovu pia, vyote vinasababisha mtu kupata hiyo bawasiri. Kwa hiyo bawasiri inaweza kuepukika, lakini pia bawasiri unaweza kuitibia, hasa ikiwa ndio inaanza. Bawasiri inatibika bila upasuaji wowote, lakini ikishakuwa tayari imeshakuwa sugu zaidi, imeshatoka vinyama vingi, lazima itabidi ufanyiwe pia na upasuaji. Lakini kama wewe ni mtu ambaye tayari una bawasiri, unaweza kuchukua namba yangu hapo bio ukanipigia ili niweze kusaidia, kwa sababu tupo kwa ajili ya kusaidia watu mbalimbali na wenye changamoto mbalimbali ikiwemo bawasiri. Na tuna watu wengi ambao tumewasaidia na wamepata matokeo mazuri sana ya kupona kabisa bawasiri. Kwa hiyo chukua namba yangu bio nipigie niweze kukusaidia kuondokana kabisa na tatizo la bawasiri.